Hivi vya kupiga kura, polling station, itakuwa na ulinzi wa askari wote wa jeshi la polisi na jeshi la akiba, baadhi ya maeneo mengine jeshi la akiba ambao ni mgambo. Tujipanga. Ombi letu kwetu kwa Watanzania wote na wananchi wa mkoa wa Geita, kwanza na wasihi na kuomba sana watumie haki yao ya kikatiba kwenda kushiriki, kwenda kupiga kura. Lakini la pili, ombi letu ni kwa wadau wa uchaguzi, waanzie wanasiasa, wapiga kura wenyewe, wasimamizi wa uchaguzi na baadhi ya vyombo vya ulinzi na usalama ambao ni jeshi la polisi, wazingatie masharti na sheria za uchaguzi ili uchaguzi wetu uweze kumalizika kwa amani na utulivu. Kila mtu ahakikishe anadumisha amani kuelekea kwenye uchaguzi wa mwaka huu.
Ninaamini amka siku ya tarehe 28 asubuhi na mapema, nenda katika kituo ulichojiandikisha, piga kura yako, rudi nyumbani. Maamuzi Mungu ameshayajua. Kiongozi wa taifa hili yuko kwenye mikono ya Mungu na analindwa na malaika wa Mungu. Viongozi wote tuliowachagua wako kwenye mipango ya Mungu, na cha msingi, maliza, rudi nyumbani, subiri tume itachagua, itatangaza matokeo yatakayotokea, basi tuyapokee kwa shukrani mbele za Mungu. Tuendelee kulijenga taifa letu, tuujenge mkoa wetu wa Geita.